Hali gani mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio, karibu sana. Mimi ni Albogast Miaruko. Leo taarifa kubwa ikiwa ni Novemba 3, 2020. Taarifa mchana huu ni kuhusiana na kukamatwa kwa kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe katika kituo cha polisi Oysterbay Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa hiyo kutoka kwa chama hicho imeeleza kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni na anashikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay. ACT wameendelea kueleza kuwa Zitto alifika kituoni hapo kuwaona viongozi wa vyama vya upinzani ambao walikamatwa na jeshi la polisi hivi karibuni baada ya kuanzisha maandamano kuhusiana na kupinga matokeo ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe wakidai haukuwa huru na wa haki. Zitto pamoja na viongozi wengine sasa akiwemo kiongozi alikuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe na mgombea wa ubunge katika jimbo la Hai Freeman Mbowe huyo, pamoja na aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia Chadema jimbo la Arusha mjini Godbless Lema, pamoja na meya mstaafu wa Ubungo Boniface Jacob, ambao wote wanashikiliwa na vijana wengine ambao kamanda Mambosasa alieleza takriban vijana wanne wengine ambao walikamatwa wakiwa wanataka kufanya maandamano hayo ambayo yamekuwa yakipingwa na jeshi la polisi kwamba si halali na hayana kibali. Tuendelea kukupasha taarifa zaidi kuhusiana na kinachoendelea endapo ataachiwa. Ikumbuke kwamba hata jana hiyo Novemba 2 majira ya jioni alikamatwa alikuwa mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu, lakini akahojiwa na baadaye kuachiwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam Central. Na hivyo basi tutazidi kukuhabarisha kama Zitto Kabwe na atafanyiwa mahojiano na kuachiwa, lakini hapo awali taarifa ya jeshi la polisi ilieleza kuwa Zitto Kabwe ni miongoni mwa wale waliokuwa wakitafutwa kwa kuhamasisha maandamano na sasa amepatikana baada ya kwenda mwenyewe kuwaona viongozi na akafikia kwenye mikono ya sheria. Sante, endelea kufuatilia YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi ni Albogast Miaruko.